Asilimia ngapi Diamond Platnumz ametoa ajira kwa vijana, tukiachana na Wasafi Media, tukiachana na Wasafi Lebo, kwa maana kwamba watu ambao pia wamejiajiri kwa asilimia kubwa kupitia social networks kumzungumzia Diamond Platnumz, watu wanapata ugali kwa asilimia ngapi?
Ametoa ajira nyingi sana. Mmoja wapo ni ajira alompa Carrymastory. Bonge moja la ajira lile. Maana leo hii Carrymastory amekuwa na online yake TV inafanya poa na amewaajiri nyia.
Baba Levo kaajiriwa na Diamond, si ndio?
Of course.
Mwijaku ameajiriwa na Diamond, si ndio?
Hey,
Carrymastory kaajiriwa na Diamond.
kabisa. Yaani sana.
E bana, mitaa ina misha kibao, lakini pia kujua wanatamani kujua
Wanatamani kujua maisha ya mastaa wao.
e bana, waone wanatoa nini maboko
Bwana hatari. Bwana wanatoa maboko sana.
noma.
Hatari mwanangu.
E bana, kama unafuatilia vizuri sana Wasafi TV na Wasafi Media, I think utakuwa unakutana vizuri sana na sura hii ambayo pia leo tunapiga naye story. Namzungumzia Mo Town Sanya, moja kati ya watangazaji ambao pia wamejipatia umaarufu sana kwa ajili ya kutengeneza zile content zetu za kwenda mjini kabisa, au sio? Moja kati ya show ambazo pia ni kubwa sasa hivi tunaizungumzia, hivi ni kweli
Ye baba, show kubwa, show ya wana, show ya vijana, show ya watoto, show ya watu wazima. Unajua ni show ambayo yani imechukua watu wote, hamna mtu ambaye imemwacha. Imechukua vijana, imechukua watoto, imechukua wazee, au sio bwana? Yaani rika zote yani.
Unapata nafasi kubwa sana kufanya interviews na watu tofauti tofauti ambao pia pengine labda kwa mtangazaji ambaye hana jicho la haraka haraka kufanya naye ni ngumu sana. Nimeangalia show yako ya hivi ni kweli, tulimuona ulimdondosha pale Mzee Mpili. Ni moja kati ya watu ambao pia ni trend sana juzi kati, lakini pia juzi kati tukamuona moja kati ya watu ambao pia ana trend kupitia mitandao ya kijamii kwa maana kwamba anamuattack sana bosi wenu, namzungumzia Mwijaku, na tuliona some of clip ambayo ilitrend sana kwenye mitandao ya kijamii namna ambavyo mlivyo amshiana ule mtiti na Mwijaku pale ofisini. Imekutengenezea mazingira gani mazuri hapo hapo, imekutengenezea mazingira gani mabaya? Kwa sababu Mwijaku tunafahamu pia anamwataki vibaya sana bosi wenu.
Kwanza haina ubaya kwa sababu sisi tunafanya vitu viwili tofauti. Kuna WCB ambao ni wasanii wenyewe wana management yao, alafu kuna Wasafi Media ambayo inadili na wasanii na watu wote. Kwa hiyo ndio maana hata slogan yetu inasema Wasafi TV hii ni yetu sote. Kwa hiyo yani kila mtu yani ni wa kwetu sisi yani. Kwa hiyo labda ile jamaa kuwakandia WCB nafikiri haihusiani na Wasafi Media. Kwa hiyo ndio maana mimi nikaona huyu mimi ananifaa kwenye kipindi changu, naweza nikafanya naye jambo. Kwa hiyo haikuwa kitu kibaya wala haikuleta shida yoyote, kwa sababu kuna vitu viwili tofauti, kuna WCB na kuna Wasafi Media. Kwa hiyo yule kaja kwenye hii ni yetu sote, na sisi tukaishi naye tukafanya jambo, jambo likaenda mjini.
Mara kwanza ulipompigia simu Mwijaku unamwambia bana, mimi ni Mo Town Sanya kutoka Wasafi na show na wewe nini nini nini, alichukuliaje ile?
Haikuwa mbaya kwa sababu alimpigia, kwa sababu tuko timu, kwa hiyo majukumu tunagawana, wewe amcheki fulani, kwa mwamba alimcheki Chobi Dar es Salaam, Baba Nahia, Salumu pale na Chuma, jambo likafanikishwa. Haikuwa na ugumu wowote kwa sababu yule mwenyewe anajua hii ni media, huku sehemu nyingine ni sehemu nyingine. Kwa hiyo sisi tumemapproach kama watu wa media, tunahitaji kufanya naye kipindi.
Okay.
Yeah.
Umbea. Ni hivyo hivyo, anamwataka sana Diamond. Tutegemee pia ama ni kweli atakuja kuonekana kwenye show yetu ya hivi ni kweli?
Sasa unaona ilivyo tofauti. Ingekuwa na mimi yani basi angekuwa na iataki Wasafi, anambia mimi sifanyi interview na Carrymastory, mieyusho ule analeta mambo yake ya kimieyusho kila siku anatuongelea tu kwa ubaya. Au ni kitu kizuri, kwa hiyo tungeikataa hii hapa, unanielewa? Lakini ni kitu ambacho najitegemea tofauti na japokuwa jina ni hili hili Carrymastory. Tutegemee pia anaweza akawepo, tunaangalia tutamchezeshaje, anaingiaje. Umeelewa? Kwa hiyo milango ipo wazi, yoyote yule kwenye kipindi chetu sisi tunamkaribisha kwa sababu ni mtu muhimu sana. Yeah man.
Sawa, na kurudisha kwenye clip ya Mwijaku ilitrend sana baada ya kuonekana kama mmeshikana mashati na nini, mashabiki wakaanza kumwataki vibaya sana Mwijaku namna ambavyo amefanya. Ilikuwa ni drama ama ni mchongo gani ambao pia ulihusika? Kwa sababu baadhi ya mashabiki walidai kwamba da bana jamaa kazingua na nini na nini na nini, unajua zile.
Unajua kitu chochote ambacho unakifanya lazima ukifanye kwa ukubwa.
ili kiende kwa ukubwa. Nafikiri kama ile show tungeifanya tu kama tunavyofanya labda kwa watu ambao tayari tushafanya, ungekuwa umeshazoea kwamba hawa wanapigaga hivi, kwa hiyo isingeenda kiukubwa. Kwa hiyo ili kitu kiwe kikubwa tukafikiria sana tunafanyaje, ndio tukafanya kitu kama kile. Ile ilikuwa ni drama tu, lakini kwa ajili ya kumteka mtu. Unajua ni ngumu sana sasa hivi mtu kuacha kazi yake kwenda kufuatilia kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo unamconvince vipi yule pale aache shughuli yake afu mida fulani hivi ya 3 usiku Jumanne aifuatilie hivi, ni kweli. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu fulani tu ambacho cha kumtoa mtu pale na kuja kuangalia show yetu, ambacho kwa 100% tulikifanikisha. Tuliua, yani ule ushindi, yani kwa sababu tuliweza kuwaconvince mamilioni ya Watanzania kuangalia ile show.
Ile uliua kwa okay. Tumeona baadhi ya wasanii ambao wamekuwa karibu na Diamond Platnumz na tumeona baadhi ya washikaji ambao walikuwa wakifanya kazi na Diamond Platnumz wakiachana tu na Diamond Platnumz, shughuli yao inakuwa inaisha mjini, unajua zile. Mfano tolee tu mfano, tuende direct kabisa. Tumeona mtu kama Qboy Msafi alikuwa akifanya kazi na Diamond Platnumz na yani ile amshamsha yake imepungua sana I think. Do you think hata kwenye upande wa Wasafi Media ukiondoka ni hivyo hivyo, Mo Town Sanya akitoka Wasafi Media safari yake itakuwa imekwisha mjini?
Hapana. Hapana, kwa sababu gani unajua? Yaani sijui naiwekaje, lakini sidhani hata yeye kama anapenda mtu akiondoka hapa apotee. Sidhani kama anapenda, hana hiyo roho, umeelewa? Alafu pia ni mtu ambaye tumefanya naye sana kazi, tunamjua vizuri. Ni mtu ambaye anapenda kila mtu afanikiwe, umeelewa? Na sidhani kama ni yeye atakuwa anafurahi mtu akitoka hapa ambaye alikuwepo ni mfanyakazi wake, alikuwa anafanya naye kazi na alikuwa vizuri, afu baada ya kumove on aende akateseke. Sidhani kama anapenda kitu kama hicho, na nafikiri kitakuwa kinamuumiza sana kumuona fulani ametoka hapa afu da, mbona unajua zile, mbona haeleweki yani, inamkata kama bosi, kama kijana ambaye pia anafanya kazi na vijana wenzake, yeye mwenyewe ajisikii vizuri.
Siku kadhaa zilizopita niliwahi kuona clip moja ilitrend sana kwenye mitandao ya kijamii ikikuonyesha wewe kama umebeba mic ya Clouds, watu wakaanza kusema ah, bana Sanya kahama Wasafi. Vipi DM dau linakuja, watu wanakuapproach bana, njoo upande huu wa pili, kwa sababu tumeona pia baadhi ya washikaji ambao walikuwa Wasafi, mfano Marudi wa Kitenge ametoka hivi karibuni, Johnny Joe naye alihamia EFM. Dau vipi linakuja?
Dau mwanangu, dau lipo kiukweli, dau lipo, watu wanaweka hela mezani na sisi pia tunaangalia, lakini pia tunazihitaji hela sana yani, ila tunaona kabisa bado hapa ambapo tunapafanyia kazi sijarudisha, yani bado hela zao sijawarudishia. Kwa hiyo wanahitaji kutengeneza hela nyingi sana kupitia mimi na mimi kutengeneza hela nyingi sana kupitia wao. Afu hizo hela wakishazitengeneza sasa na zikaenda tukazipeleka pia kwa watu wengine, zikawasaidia na watu wengine, ndio pale ambapo unaona sasa na mimi ngoja niende hata MTV base huko au vipi bwana? Kwa bado sana, lakini dau zipo na tunaangalia, lakini bado kwanza tunahitaji kuweka alama kubwa sana hapa, na kwa sababu kubwa tu moja kwamba tunaamini Wasafi inaweza ikatengeneza hela nyingi sana kupitia Mo Town Sanya, na ishatengeneza hela nyingi na bado inahitaji kutengeneza hela nyingi sana, na Mo Town Sanya anatengeneza hela nyingi sana kupitia Wasafi Media. Ndio kitu ambacho tunakifanya sasa hivi.
Jamaa mmoja alinipigia simu akaniambia Sanya yule hawezi kutoka Wasafi, kwanza wanampa mpunga mrefu sana, Sanya anakula kama milioni 10 hivi.
Mpunga huko mzuri kweli, ndio maana bado tupo na tunaendelea kufanya na tutaendelea kufanya, umeelewa bwana, na tutaendelea kuiwakilisha Wasafi Media, na lengo kubwa ni kuwa kwenye top zaidi, au vipi bwana? Nafikiri hiyo ndo pointi ya msingi ambayo inabidi tuishi nayo. Bado tupo na tunaendelea kuiwakilisha Wasafi Media na tunataka tuipeleke mbali zaidi Wasafi Media, kwa sababu tuna vitu vingi sana ambavyo vipo kichwani tunahitaji kushare na washikaji wa mtaa kupitia Wasafi Media.
Hii ni yetu sote, slogan ya Wasafi TV, Wasafi FM.
Kabisa. Hii ni yetu sote, Africa is watching. You know what I'm saying?
Swali linakuja hapa kwenye hii ni yetu sote. Moja kati ya comment ambayo pia ningeondoka nisimuulize Mo Town Sanya itakuwa Sijajitendea haki. Swali ni kwamba watu kwa nini hawawaoni wasanii wa Konde Gang kwenye Hivi Ni Kweli? Kwa nini hatujaona wasanii wa Kings Music kwenye Hivi Ni Kweli? Tatizo ni nini hapa? Tunashinda wapi?
Hatushindi chochote na wasanii wote sisi tunawahitaji kwenye Hivi Ni Kweli. Wote mwanangu, yani mimi ukiniambia namtamani Abdu Kiba aje kwenye show ya Hivi Ni Kweli, namtamani Kiba aje kwenye show ya Hivi Ni Kweli, namtamani Konde aje kwenye show ya Hivi Ni Kweli, namtamani Rayvanny aje kwenye show ya Hivi Ni Kweli, namtamani Mbosso aje kwenye show ya Hivi Ni Kweli.
Tamani Ibra
You understand? Unajua wote sijagusana nao kabisa yani. Namtamani sijui Ibra, namtamani Angela, yani wote yani. Umeelewa? Wasanii wengi waje, akina Jux bado Jux unajua hajapita kwenye hii show, you understand? Namtamani nani huyu anafanya poa sana. Young Lunya hajapita hapa, Country Boy hajapita. Hebu hao wote yani. Na mimi sio kwamba sijawatafuta, nishawatafuta sana. Na nafikiri wanajua kwamba nimewatafuta. Sasa sijui ugumu unakuwa ni wapi.
ulivyowagusa walikuambiaje?
Tusubiri mwanangu, tutaua.
Nani Kiba huyo?
Tusubiri mwanangu, tutaua. Endelea kunikumbusha kumbusha na mimi naendelea kuwakumbusha wanangu, tunawahitaji sana kwenye show Hivi Ni Kweli, kwa sababu ni show ambayo inawahitaji sana, kwa sababu inawakutanisha na mashabiki wenu. Kwa sababu mimi nakuhitaji, mimi ni kama nawawakilisha washikaji wa mtaani ambao wanawahitaji wale wasanii. Kwa hiyo wale wasanii wanafanya kitu kwa ajili ya mashabiki ambao mashabiki ndo mimi ambao naenda kukutana nao. Kwa hiyo wasanii wenyewe inabidi wajue kwamba ni hii show ndo show yao, yani kwamba inatukutanisha sisi na mashabiki wetu ambao wao wanasikiliza ngoma zao yani muda wote. Kwa wao wenyewe inabidi wajue kabisa ndo uwanja wao. Yani ndo kama vile, yani ni show kama ambayo wanavyoendaga kwenye majukwaa nda kuperform na mashabiki wanajaa. Sasa wale mashabiki si ndo wale tunakutana nao street. Kwa hiyo ndo show yao, wakina Jux, wakina Billnass, Nandy waje humu.
Sawa. Kwa asilimia ngapi Diamond Platnumz ametoa ajira kwa vijana, tukiachana na Wasafi Media, tukiachana na Wasafi Lebo, kwa maana kwamba watu ambao pia wamejiajiri kwa asilimia kubwa kupitia social networks kumzungumzia Diamond Platnumz, watu wanapata ugali kwa asilimia ngapi? Kama mtangazaji ambaye pia umefanya research yako ndogo ya haraka haraka.
Kwanza research yangu ya haraka, yani simple tu, yani hapa hapa. Ametoa ajira nyingi sana. Mmoja wapo ni ajira alompa Carrymastory. Bonge moja la ajira lile. Maana leo hii Carrymastory amekuwa na online yake TV inafanya poa na amewaajiri nyie hapo kwa sababu ya mwamba huyo hapo. Kwa huyu mwamba na nikwambie tu kweli. Kiukweli tuache tu uongo, ajira ni nyingi sana huyu mwamba ametoa. Yaani naweza kusema asilimia kubwa za media nyingi za online mwamba anazilisha kwa asilimia kubwa sana. Hata kama asipoenda kufanya interview kwenye hizo media, lakini kwa asilimia kubwa sana anazilisha. Hata mitandao ya kijamii Instagram na nini, kwa asilimia kubwa pia. Carrymastory singemuongelea Diamond sijui ingekuwaje, lakini ampata ajira na ameajiri pia, kwa ni kitu kizuri, aendelee, anaongeza chumvi zaidi ili na media yake izidi kuwa kubwa zaidi. Si unaona hata Instagram amepiga ma views kibao yale pale.
Baba Levo kaajiriwa na Diamond, si ndio?
Of course.
Mwijaku ameajiriwa na Diamond, si ndio? Carrymastory kaajiriwa na Diamond.
Kabisa. Yaani sana yani. Yaani unajua kuna vile vitu ambavyo vinaonekana yani. Unaelewa? Carrymastory hakuna siku yoyote ambayo anaweza asimuongelee Diamond.
Mbona anamzungumzia Harmonize mara kwa mara?
Ngoja nakupa pointi nzuri kwanza. Nenda kaangalie page ya Carrymastory kwa siku ina posti ngapi kuhusiana na Diamond, ndio ujue kweli ni bosi wake yule, na anajua kabisa lazima kibarua chake kifanye vizuri. Sio, umeelewa? Kwa hiyo asilimia kubwa, na sio mbaya, tuseme ni kitu kibaya, ni kitu kizuri sana, kwa sababu ndio mtu ambaye ana matukio mengi, ana vitu vingi anafanya, sijui unanielewa. Sasa usipopeleka story yake bro, inakuwaje hapo?
I think pia hata Carrymastory wakati inaanzishwa, najua kuna washikaji wengi sana ambao pia pengine watakuwa wamehusika kwa namna moja ama nyingine kwa ajili ya kutengeneza mzigo kama huu, au sio? Hivi Ni Kweli idea ilitokanaje? Kuna ni timu ambayo iko Safini pale, tulikaa tukaamua kutengeneza kitu, au ni Motown Sanya Na kichwa chake tu ameamua kuchill na akasema bana mashabiki zangu sasa mimi nawaletea mzigo huu hapa mezani, twenzetu mjini. Hivi ni kweli?
Idea ilikuwepo, lakini unajua unapokuwa na kitu afu ukashare na watu wengine unazidi kupata vitu vizuri, kwa hiyo unakuwa unaboresha zaidi. Idea ilikuwepo, lakini mimi na tabia moja hivi ya kumwamini mtu kwa haraka sana afu na kumshirikisha kitu ambacho nakifanya. Kwa hiyo baada ya kuwa na idea nikawa na share na washikaji tofauti. Yaani naweza nikasema da, hivi ni kweli nimeshirikisha watu wengi sana. Hata kwa mention inakuwa nikimmention huyu nitamwacha huyu, nitamwacha yule, afu itakuwa ukamu. Ila ni wengi kinoma yani. Yeah man.
Sawa. Bana Mo Town Sanya, I think bila Wasafi TV tusingemjua. Niko sahihi?
Inaweza ikawa bro. Au inaweza ikawa pia ungenijua kwa njia nyingine huko, lakini hapa ndio ambapo kumenifanya mimi nijulikane. Kwa hiyo na appreciate iko kweli, pasipo Wasafi TV usingenifuata wewe.
Sawa. Bana unajua before hatujapiga story, I think hata wewe ni mwenyewe ni mtangazaji mzuri ambapo huwa unafanya research zako ndogo ndogo. Nimefuatia background yako kidogo bana, umetoka mbali kidogo na nimesikia umefanya kazi na Joyce Kiria, I think.
Yeah man.
Umefanya kazi na nini ile TV inaitwa Afrika Swahili.
Afrika Swahili ile.
Bana, safari ilikuwa ndefu kidogo.
Safari ilikuwa ndefu, na kwenye safari hiyo ndefu ndio ambayo imetufanya tukafika hapa. Si unajua lazima upite huku, tokee huku, uingie huku ili uweze kufika pale ambapo kuna kufanya ufike. Nimepita kote huko na nishapita pia kwenye kituo kimoja cha dini nilikuwa nimesahau. Nishafanya kazi, kuna TV moja ya dini inaitwa Arise and Shine. Shafanya sana kipindi cha gospel pale, nilikuwa naita top 10 sijui ya vijana mziki mziki hivi wa gospel.
Vuta picha, muuni kama Mo Town Sanya anatangaza kipindi cha gospel. Inakuwa kwaje?
Nilikuwa vizuri, nipiga sana gospel pale, nikapiga sana gospel kwa nilikuwa katika maisha yangu nilikuwa nimeplan, nikasema hiki ambacho nakifanya siku moja nije kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu, yani kupitia hii career ambayo amenipa, yani nipite hata siku moja kwenye mambo ya gospel. Kwa nikapata nafasi ya kupita kwenye hiyo TV ya Rise and Shine, nikafanya kazi pale, nifanya vitu vingi sana. Kwa hiyo sikuwa nalipwa vizuri, nilikuwa napewa tu nauli na vitu kama, lakini moyoni mwangu nilikuwa nimeplan kwamba siku moja nimfanyie Mungu kazi yangu kwa mikono yangu ili na mimi nije kuendelea na vitu vingine. Kwa hiyo inaweza ikawa ni baraka ndo ambayo imekuja ikafungua hii milango yote. Yeah man.
Sawa. That's nice. Sound good by the way. Moja kati ya vijana ambao pia asilimia kwenye generation ya kizazi hiki sasa hivi wanakuangalia. So far hongera sana kwenye huo mchongo. Nimekuwa nimekufuatilia vizuri sana. Moja kati ya comment ambao nakutana nao sana kwenye social media na vijana ambao pia wanatangaza sasa hivi. Kumekuwa na comment nyingi sana. Najua hili swali utakuwa umekutana nalo. Watu wanashindwa kumdefine Mo Town Sanya ni yupi. Kwa watu wengine wanakufananisha na Jonijo, wengine wanakufananisha na Kennedy the Remedy, umeona? Yaani vitu fulani hivi katikati hapa tunashindwa kumpata Mo Town Sanya. Kwa nini Mo Town Sanya watu wengi sana wanakufananisha na Jonijo, same time pia wanakufananisha na Kennedy the Remedy? Unajua mimi kitu ambacho before hujajibu hilo swali nimekufuatilia ni kitu ambacho watu wanashindwa kuelewa. Ni jinsi ambavyo una sound, ni jinsi ambavyo unawakilisha yale maneno. Unajua kuna yale maneno ya mtaa eh? Watu wanashindwa kuelewa sasa hapo Mo Town Sanya ni yupi, kwa sababu ukisikiliza kuna Kennedy kidogo, ukisikiliza kuna Jonijo kidogo.
Mimi nafikiri wasikilize zaidi, wakae mbo chini afu sasa wamsikilize Mo Town Sanya, nembo ya mtaa, wataona kabisa ana kitu chake. Hiyo nilikuwa nimesema ilikuwaga ni mwanzoni ile mtu anaweza akakufananisha na, sio kitu kibaya, unajua kufananishwa na fulani sio kitu kibaya, kwa sababu kila mtu ana sikio lake. Unajua mtu anapokusikiliza anaweza kufananisha na fulani na fulani. Kwa hiyo sio kitu kibaya, ni kitu kizuri pia kufananishwa na washikaji ambao pia wanafanya vizuri, kwa na appreciate, lakini inaweza ikawa hatufanani. Sema watu washaamua sasa nyewe mnafanana. Hata ukiwabishia ataambia mnafanana. Cha msingi hebu wanisikilize kwa undani afu wataona kabisa huyu Kennedy ana kitu chake, Jonijo ana kitu chake, Mo Town Sanya ana kitu chake. Hatufanani kabisa kabisa kabisa.
Inakukata labda mtu anakuambia bwana unafanana na Jonijo, unafanana na Kennedy.
Hapana, hainikati kabisa, hainikati. Hainikati kwa sababu sio kitu kibaya. Kwa sababu pia na yeye ameshakujua hapo hapo anapokufananisha kwa yule Mo Town, usijue unaelewa. Kwa hainikati kabisa. Ni kitu kizuri pia.
Sawa. Kuna line moja ya Jinako G Warawara anasema kwamba ukifa siku hizi unaacha mchongo, uachi pengo, au sio? Mmoja kati ya watu wa karibu kabisa washikaji zako back in the days, I think pia hata sasa hivi I'm not so sure kama mnawasiliana maniaje, ni amzungumzie John Joe. By the way ni mmoja kati ya washikaji ambao pia umefanya naye kazi na alitoka akahamia upande mwingine wa pili, nazungumzia EFM. Baada ya kuondoka John Joe Wasafi, do you think aliacha pengo au aliacha mchongo kwa Mo Town Sanya?
Siwezi kusema ameacha pengo kwa sababu hakuna kilichoharibika yeye kuondoka, umenielewa? Japokuwa tu ni ile kwamba unatamani angeendelea kuwepo, si ndio? Maybe tungefanya vitu vingi vikubwa zaidi. Kuondoka kwake sio mbaya pia, kwa sababu ni kijana naye anatafuta maisha. Labda ilikuwa ni safari ya yeye kupita hapa kuelekea sehemu nyingine, kwa sababu huwezi kujua mtu yeye anafikiria nini kwenye kichwa chake au yeye ameplani nini. Kila mtu ana plani, kila mtu ana vision. Mi vision yangu ni kwenda hivi, kutokea hivi. Labda vision yake pia ilikuwepo, nitatoka sehemu fulani nitaenda sehemu fulani, afu nitachimba zangu nitaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo haikuwa na ubaya wala hakuna chochote labda ambacho tunaweza tukasema, kwa sababu ameplay nafasi yake vizuri alivyokuwepo hapa, si ndio? Kwa hakuna ubaya, na hata huko alipoenda anaplay nafasi yake vizuri. Kwa hiyo tunasema amepita sehemu, ameacha, ameweka alama, ameenda sehemu nyingine anaenda kuweka alama. Kwa hiyo ni kitu kizuri, hakuna ubaya.
Umeletea siasa nyingi sana mzee wangu hapa. Ameacha mchongo kwa upande wa Mo Town Sanya.
Hapana kuacha mchongo, kwa sababu wakati yupo na mimi nilikuwa nafanya. Yes, wakati anafanya bartender na mimi nilikuwa nafanya kipindi changu cha Hivi Ni Kweli. Kwa hiyo tulikuwa the same, wote tunafanya kitu kimoja. Yeye anafanya issue yake na mimi nafanya issue yangu. Kwa hiyo kila mtu alikuwa na njia zake, sio kwamba alivyochimba eti ndo yeye, amna.
Okay. Anyway, story ambayo ninayo behind ni kwamba wewe ni mmoja kati ya watu ambao pia ulikuwa na ni producer I think kama sijakosea kwenye show ya Bartender. Ni sawa? Ni kweli?
No, nilikuwa na edit ile show, nilikuwa na edit. Yeah, haijafa show.
Ilikuwaje ile show ikafa?
Show ipo bro. Show haiwezi kufa.
Show sijaiona tangu John Joe aondoke Wasafi.
Inaandaliwa sasa watu wakae mkao kula kwa sababu inakuja kitu cha hatari. Hey. Si unajua vitu lazima viende kwa mikakati. Vitu vina season, vinapumzika, vinarekebishwa, vinatengenezwa upya, vinakuja kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo nafikiri bartender inayokuja mzee wangu. Aya. Hatari.
Balaa lingine.
Balaa. Kwa sababu yani unavyorudi yani lazima urudi yani uonyeshe kweli yani watu kuna kitu yani kipo yani afu kiukubwa zaidi. Ni show kubwa sana ile. Unaelewa? Watu wakae tu waisubiri.
Sawa. Thanks sana kwa time yako.
Bwana mimi nashukuru sana na shout out sana to Carrymastory, mwanangu sana. Ila namwangalia ule mtoto yule. Hey, anajua.
Anajua nini?
Mwambie aonyeshe DM.
Eh bana Carrymastory tunaambiwa bwana onyesha DM za Mo Town Sanya na Carrymastory. Eh bana tumekuwa na nafasi nzuri kwa ajili ya kupiga story na Mo Town Sanya, moja kati ya watangazaji ambao pia wamepata umaarufu mkubwa sana kibongo bongo sasa hivi. Kama unafuatilia vizuri sana Wasafi TV, I think umeshakutana vizuri sana na hii sura, au sio? Eh bana, tupia comment yako kuhusiana na Mo Town Sanya, kile ambacho amekizungumza. Je, kweli Diamond Platnumz ametoa ajira kwa asilimia gani kupitia kumzungumzia tu Diamond kupitia social networks na vitu kama hivyo? Naitwa Roger Mastori, nifuate kwenye IG yangu naitwa Roger Mastori. Pamoja sana washikaji zangu, au vipi?
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.